Hello, habari. Karibu tena katika Bright Pendo Channel. Leo tunakwenda kutengeneza vitafunwa hivi hapa. Vizuri sana, vitamu, vinavutia kama hivyo unavyoviona. Jinsi ya kutengeneza, karibu jikoni. Utachukua viazi vyako, viazi mbatata, viazi mviringo, unavimenya, kisha unaviosha na unaanza kukatakata vipande kama hivi. Kata size yoyote unayopendelea. Kisha baada ya hapo viinjike jikoni ili viweze kuiva kabisa viive. Chukua chombo chako cha kukandia, weka kikombe kimoja ama kimoja na nusu cha unga kama hivyo, kisha utaweka chumvi kidogo na mafuta vijiko viwili, halafu unachanganya. Baada ya kuchanganya kidogo, utaanza kuweka maji kidogo kwa ajili ya kukanda. Utaendelea kuweka maji kidogo kidogo mpaka utakapoona donge lako limekuwa kiasi, lisiwe gumu sana kama hivyo. Hapa donge letu liko tayari. Baada ya hapo sasa utalifunikia pembeni. Kisha chukua viazi vinakuwa tayari vimeiva kama hivyo hapo, anza kuviponda. Viponde viponde mpaka pale ambapo utaona vimekuwa laini kiasi ambacho hakutakuwa na vibonde vibonde vingine kama hivyo. Baada ya hapo sasa chukua kikaango, weka kikaango chako mafuta, yakipata moto weka kitunguu saumu na tangawizi ambazo umesaga pamoja, na kisha utaweka hoho, pilipili hoho ambazo umezikatakata kama hivyo. Utaendelea kukaanga. Baada ya hapo utaweka njegele. Njegele kiasi kidogo tu kama nusu kikombe zinatosha. Baada ya kukaanga kaanga njegele na zikaiva vizuri, unaweka vitunguu maji. Vitunguu maji nimekata kitunguu kimoja tu kikubwa kama hivyo. Utaendelea kukaanga kwa pamoja mpaka pale ambapo utaona kabisa hivi vimekaangika. Ndio unaweka sasa vile viazi vyako ambavyo ulikuwa umeshasaga. Vichanganye kiasi kwamba vyote vile vimechanganyika vizuri na pamoja na vile viungo. Huku unaendelea kukaanga. Utakaanga hivyo kwa muda dakika 2. Baada ya hapo unaweka viungo vingine sasa. Hapo ndo kwa kuweka viungo ambavyo unavipendelea. Kama unapendelea pilipili basi utaweka pilipili ya unga, utaweka bizari nyembamba ya unga, pilipili manga na viungo vyovyote ambavyo unapendelea. Basi baada ya hapo unachanganya vizuri, changanya vyote vichanganyikane pamoja na mchanganyiko wetu wote ule wa viazi pamoja na njegele na vitunguu na vyote. Changanya vizuri kisha unaweka pembeni. Kisha kaangika vizuri, weka pembeni na process nyingine. Baada ya hapo chukua kikaango chako sasa, kibao cha kusukumia, chukua ile donge lako ambalo ulikuwa umeshalikanda, tengeneza staili ambayo itakuwezesha kukata vidonge vidogo vidogo. Kata vidonge size ndogo ndogo kama hivyo. Hii inakurahisisha uweze kukata kwa size ambayo inalingana, size sawa. Haya, baada ya hapo unaweka kwenye sahani. Viweke pembeni ili uanze kushughulika na kidonge kimoja kimoja. Hapa nimechukua kidonge changu kimoja, sasa ndo naanza kukisukuma. Lengo hapa tupate chapati moja. Kwenye kila kidonge kimoja upate chapati moja. Kwa hiyo nitaanza kusukuma kama hivi, nasukuma mpaka nitakapopata chapati kabisa ambayo ni pana pana kidogo. Kama hiyo. Hapa tayari nimeshapata chapati yangu. Kinachofuatia sasa hivi, chukua kisu, kata ile sehemu ya pembeni, sehemu nyembamba tu moja kama hivyo ambavyo nimekata hapo. Upate kamstari kamoja ambako nakaweka pembeni. Baada ya hapo sasa, chukua viungo vyako vile vyote ambavyo tulikuwa tumevipika kama hivyo viazi na kila kitu, ndio weka sasa pembeni sehemu ya juu ya chapati yako. Alafu weka style ya mstari, iwe kwa mstari. Tengeneza kama mstari fulani.
Kama hivi ambavyo nimetengeneza mimi, na kisha unachukua ile sehemu ya juu ya chapati unaanza kukunjia pale, unaanza kuikunja, kuiviringisha, viringisha ule mchanganyiko wako uwe ndani kama hivyo. Haya, baada ya hapo unachukua kisu chako sasa, unaanza kukata hii sehemu ya chini. Kata lakini usifike mwisho kabisa, kama hivyo ninavyokata mimi. Unakata mpaka chapati yote iwe imeishia mwanzo mpaka mwisho wa chapati. Kwa hiyo utaendelea kukata hivyo kama nilivyofanya mimi. Halafu baada ya hapo unaanza kuviringisha sasa ule mchanganyiko wetu, unaanza kuviringisha, unaviringisha mpaka utakapofika mwisho wa chapati yako kama hivyo. Baada ya hapo sasa, imekuwa tayari iko sawa. Hapo kumbuka tayari ulikuwa umeshatengeneza mchanganyiko kama huu hapa. Kidogo tu chukua kama vijiko viwili tu vya unga, uchanganye na maji kidogo, utengeneze kauji kazito kama hivyo. Alafu uji sasa itatumika kama gundi, ndio uweke sehemu ya mwisho kama hivyo mwa huo mduara, ili ukiunganisha kama hivyo, ukikutanisha inakuwa ni rahisi kuganda. Kwa hiyo kukutanisha kama hivyo, unachukua sasa kale ka kipande kale ambako ulikaweka pembeni, ulikakata pembeni, ndio unakaweka hapo katikati. Kama hujaelewa vizuri, angalia kwenye hii hapa inayofuatia ya pili. Unakata hii sehemu ndogo kama hivyo. Hiki sasa kipande ndio kitatumika kuweka pale kwenye kuunganisha ile kile kiduara. Kwa hiyo itatumika pale tunapoweka gundi, ndio unakaweka hako. Kwa hivyo utaweka nani mchanganyiko kama kawaida hapo, weka kwa staili ya mstari na kisha utaviringisha kama vile ambavyo nimekuelekeza kwenye ile ya kwanza. Unaviringisha yote iwe ndani. Basi baada ya hapo unachukua kisu unaanza kukata. Kumbuka usikate mpaka mwisho kabisa. Unakata, unaacha distance kidogo iwe pana pana kidogo. Usikate iwe karibu karibu sana. Kwa hiyo utaendelea kukata mpaka utakapofika mwisho wa hiyo chapati yako. Baada ya kumaliza ndio unaanza kuviringisha sasa. Unaanza kuviringisha, utaviringisha mpaka utakapofika mwisho kabisa wa chapati yako. Tayari. Sasa hapa mwishoni ndio unapaka ile kale ka mchanganyiko kale ka uji. Uji wa ngano ule unapaka humu mwishoni ili tuweze kuunganisha hii mistari miwili. Na tutaunganisha na kale ka kipande ambako tulikakata pembeni ka chapati, kipande cha chapati kama hivyo unakiweka hapo hivyo. Tayari. Kwa hivyo utafanya hivyo mpaka zote zitakapokuwa zimekamilika kama hivyo. Baada ya hapo sasa ndio unaweka kikaango chako mafuta jikoni. Yakishapata moto unaanza kuweka jikoni. Utaweka na utakaanga kwa moto mdogo tu wa kiasi ili visiungue na viive vizuri ndani. Utakaanga kama hivyo. Ukiona upande mmoja umeanza kupata rangi nzuri, unageuza upande mwingine. Usiache iungue sana. Rangi nzuri ni ile ambayo inakuwa kama gold. Kwa tutaendelea kukaanga hivyo kwa muda mpaka tutakapoona vimekuwa tayari. Basi tayari vimeshaiva vizuri, vimepata rangi nzuri ya brown kama hivyo tunavyoona. Unatoa sasa, unatoa unaweka pembeni. Basi ninakukaribisha kama wewe ni mgeni kwenye hii channel na unapenda mapishi yangu, ninaomba bonyeza hapo kengele inayofuatia baada ya subscribe ili uweze kupata notification ya video zingine. Kwa heri.